Kwanza hiyo.
Naomba nikasaidia.
Ase vifuniko. Kuja uje, naomba chupa nyingine.
Hapa kimoja. Hamna shida. Wako wengi sana. Wako wengi sana. Wako wengi sana. Wako wengi sana. Kwa chinje kidogo nini? Chinje.
Tena ndugu zangu bana. Baba. Sasa yako kuchukua ujio.
Kitendo cha mkuu wa mkoa kuniuzia uji kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sikutegemea hata siku moja kupewa mkono wa kitu kama hichi na mkuu wa mkoa. Nashukuru Mungu kwa kitendo hichi.
Nimefurahia sana jinsi ambavyo mjasiriamali huyu wa leo alivyoweza kupata hichi kipawa na ameleta kuleta biashara yake. Biashara yake leo amepata neema, naamini kabisa leo amepata faida. Kwa kweli tunajisikia raha kupitia mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa.
Asante sana.
Na ngoma yangu ninayo, haina shaka. Jamani, kila la heri bana.
Asante sana mheshimiwa.
Kazi njema sana.
Asante sana. Shukrani sana. So, today tumekuwa ni siku yenye bahati sana kwetu kwanza kibiashara, kwa sababu kwanza tumemaliza uji ambao tulikuwa tunauza kama masaa 4, tumemaliza kama kwa dakika 40. Ukawa umeisha. Hicho ni cha kwanza. Jambo lingine ni kwamba tumepata endorsement ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Ametutangaza kwa watu, ametukutanisha na viongozi mbalimbali. Kulikuwa kuna mkuu wa wilaya, meya, meya alikuwa anatufahamu by the way, lakini imekuwa ni kitu kikubwa sana pia kwetu. Nina degree yangu and I put myself into the ground, nianze kuuza uji and mpaka now we register a company. By the way, sisi ni kampuni iliyosajiliwa kabisa. Kampuni yetu inaitwa Mark Lives Limited na hii ni moja katika bidhaa ambazo tunazipeleka. Ajira zinaweza zisiwepo, lakini kazi zipo. Kazi zipo kila siku. Every day kuna mtu anataka afagiliwe nyumba yake, every day kuna mtu anataka chakula, every day kuna mtu anataka mkulima, every day kuna mtu anataka mtu wa kumuuzia uji. Kwa kazi zipo, ajira ndo hakuna. Sasa kijana, kama unatafuta ajira unaweza ukakosa, lakini kazi zipo kila mahali.